Asante sana CPA Haji Mfikirwa kwa maelezo haya mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Maelezo mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Kubwa ambalo tunapenda mashabiki wa Young Africans walifahamu, bado fursa ya wewe kununua tiketi ipo. Bado fursa ya wewe kununua tiketi kuja kushuhudia mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF upo. Nunua tiketi yako sasa hivi Jumapili, uepukane na usumbufu wa kwenda uwanjani. Lakini la pili, tunatoa pia fursa kwa viongozi wengine, makampuni na mataasisi mengine kuendelea kuchangia kununua tiketi hizi, kuendelea kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Watanzania wengi wanakuja Benjamin Mkapa kuushuhudia mchezo huu. Kimahesabu hapa ambako alikuwa anaelezea mkurugenzi, ukijumlisha watu ambao walitoa ahadi na tayari wameshawasilisha hizo fedha, jumla ni tiketi 18,213. Tiketi 18,213. Ameelezea vizuri hapa kutoka tiketi 5,000 kwa nini unapata tiketi 4,116 unapokwenda kuzinunua. Ameelezea vizuri kabisa. Hapa anazungumzia toto sasa ni 18,213. Huko utaratibu ambao uongozi wa Young Africans unautengeneza kwa ajili ya kugawa tiketi hizi. Wakati utaratibu huu unatengenezwa, huenda tiketi zikaongezeka zaidi kwa maana ya viongozi na makampuni mengine yakanunua hizi tiketi. Na sisi ombi letu kama uongozi wa Young Africans, jambo hili lifanyike mapema, sija ahadi ikatoka Jumapili asubuhi tapata shida kwenye kutoa hizi tiketi. Na safari hii kama mnavyoona mambo yote yamekuwa wazi kabisa. Unaahidi, tunakutangaza, mzigo unakwenda, tiketi zinatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba pia viongozi wengine, makampuni, mataasisi mengine ambayo yana nia ya kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ahadi hizo au tiketi hizo zipatikane mapema ili utaratibu ukija kutangazwa sasa tuwe na namba kamili kwamba tuna namba hii ya tiketi ambazo zimenunuliwa na utaratibu wa kwenda uwanjani ni huu. Kwa wito wangu ni hayo mawili. Mashabiki wa Young Africans, bado milango ipo wazi ya kununua tiketi, na kama unavyoona namba zinazidi kukimbia, kwa hiyo tuwahi tiketi yako mapema kukwepa usumbufu wa siku ya Jumapili. Lakini kwa makampuni mengine tunaomba sana sana, kama uliweka ahadi ikamilishe mapema. Kama una lengo la kuweka ahadi kulipia, ifanye mapema ili utupunguzie na sisi usumbufu pindi tutakapokuja kutangaza utaratibu wa watu kwenda uwanjani. Hilo lilikuwa jambo la kwanza na la msingi kabisa, kwa sababu maswali yalikuwa mengi mitandao ya kijamii, wanachama na mashabiki wa Young Africans Tanzania nzima walikuwa na, sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Tunatoka Mtwara, wanatoka Mwanza, basi tunakuja, tiketi zikaisha, tukakosa kuingia na nini. Kwa hiyo tumetangaza hili kuwatoa kwanza wasiwasi mashabiki wetu kwamba nafasi bado zipo, lakini pia tumewatoa wasiwasi kwamba utaratibu utakaokuja nao ni utaratibu utakaofeva wanachama wote watakaokuja Benjamin Mkapa, lakini pia tutagusa makundi yote muhimu ambayo tunataka yaende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo la pili, wiki hii toka imeanza hii, na hii jambo inabidi waandishi mtusaidie kutoa elimu kwa watu wasiofahamu hivi vitu. Hii ni wiki ya CAF Confederation Final, ni wiki ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hii sio wiki ya mihemko hii. Tuelewane, hii sio wiki ya mihemko. Taratibu za kuandaa mechi ya fainali ya CAF, ndugu zanguni, sisi Yanga ndio tunapata experience hapa. Hakuna ambaye amewahi kuandaa, tunapata hiyo experience. Hii sio wiki ya mihemko. Hapa tunaandaa logistics za mechi, tunaandaa timu inashindaje hiyo mechi. Hakuna kiongozi wa Young Africa unamkuta sasa hizo ofisini amekaa anazunguka na kiti. Hakuna. Everybody is busy kwenye kulifanya hili jambo. Logistics zote ziandaliwe.
Makadirio tunatarajia kupokea wageni CAF peke yake, yani CAF peke yake, yani wageni wa CAF peke yake ni more than 200. Wageni wa CAF peke yake more than 200. Sasa hapo acha watu kutoka mataifa jirani, acha watu kutoka huko ambako na wao sasa wanakuja delegation ya USMA kuja hapa. Kwa hiyo very tight. Ndio maana nawaambia sio wiki ya nini? Ya mihemko. Toka Jumatatu hadi tunaifikia leo. Sio wiki ya mihemko. Common sense. Yanga inashindaga hapa na tofauti na kuonekana, Yanga inashindaga kwanza hapa kabla ya vitu vyote hapa. Na hii ndio siri yetu kubwa ya mafanikio msimu hapa kichwani zimo. Ndio maana mnaona basic tulianza kufanya hamasa kwanza vioni. Common sense, ukitulia ukafikiria vizuri utaelewa hapa Yanga ndo silaha yao namba moja. Maana nimeona mijadala imeanza. Hatuoni ngoma, hatuoni tarumbeta zikipita wapi zikipita wapi. Hapa jamani, hii ni wiki ya fainali. Hujui inavyofanyika utajuaje kuelezea inavyotaka ifanyike wakati hujui? Yaani hujui inavyotakiwa iwe, alafu unataka tena ujue uelezee inavyotakiwa iwe. Jambo la ajabu hili. Sisi tuko smart hapa na hapa najizuia nisielezee sana nikatoa pia na siri zetu, lakini nawahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, nawahakikishia Watanzania, Yanga iko smart sana kwenye huu mchezo. Ukizingatia factor ni mara ya kwanza Tanzania ina host finali ya CAF Confederation hapa. Lazima hapa kwanza patumike sana kabla ya mihemko hapa. Siku tukichukua ubingwa tarehe 4 inshallah nitakuja kuambia kwa nini nilikuwa narudia sana hapa. Ndio kitu ambacho watu hawana na wanafeli kila siku. Smartness kwenye kichwa, kwenye kupanga mambo yako, kupanga alignment ya vitu, kipi kitangulie, kipi kifatie. Na hapa tuzungumzie robo finali, tunazungumzia finali. Nini kianze, nini kifatie. Hii klabu ina watu smart kweli kweli. Na ndio maana mipango yetu kutoka Jumatatu tuliendea taratibu taratibu taratibu, tukitafuta momentum huku tukijiandaa kwanza. Kwa sababu hakuna maana yoyote ya sisi kuwa bize sana mitaani wiki nzima wakati lojistiki nyingi zinataka Yanga hao wafanye. Sio kama mnanipata maana yangu hapa. Mambo mengi ya kuandaa kwenye huu mchezo in terms of logistics yamechukua uongozi wetu wote kuyaandaa. Lakini pia kuna mchezo wenyewe kwa maana kuandaa lojistiki za timu kwenda kwenye huo mchezo. Saizi rais wa Yanga, nyie waandishi mtaniambia lini wewe kumpigia simu ukampata hivi kirahisi. Bwana rais vipi? He is busy. Makamu wa rais sio tena wiki hii hata Zanzibar hajarudi, yuko hapa. Kutu anapepea na kanzu kaingia huko katokea huko. Wajumbe wa kamati ya utendaji usiku na mchana they are struggling kuhakikisha nchi inapata furaha siku ya Jumapili. Viongozi wetu wa matawi tumefanya kwa mara ya kwanza vikao hapa vingi hapa makao makuu ya club. Hatujawaambia. Hapa tunazungumza tunakwendaje kwenye huu mchezo, lojistiki zake zikoje, nini Watanzania wanasubiri kutoka kwetu. Haya mambo mazito ndugu zanguni, mambo makubwa haya. Sasa baada ya kujiridhisha kote kwa asilimia kubwa kwamba sasa tuko tayari. Sasa tuko tayari kwa maana ya lojistiki ambazo CAF wanahitaji tumeshakamilisha. Maandalizi kama Young Africans tumeshayaandaa vizuri, tunaona mwelekeo ni mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa leo tunawatangazia sasa rasmi siku ya Ijumaa inshallah, ambayo itakuwa kesho, tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF. Kesho inshallah siku ya Ijumaa rasmi sasa Young Africa tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF.